Jabu inauma, light inatoa damu. Mtazamaji wa Boxing Safari popote unaponitizama, ni wakati mwingine tena tumekutana. Nipo maeneo ya Ilala huku jijini Dar es Salaam. Kama ilivyo ada, jukumu langu ni kupita kila kona ya jiji la Dar es Salaam na mikoa mbalimbali, ambako kwenye mikoa hiyo ama jiji hili la Dar es Salaam tutapata fursa ya kusikiliza stori mbalimbali ambazo zinahusu mabondia ama machampioni wako, ambao kwa namna moja ama nyingine utaweza kujifunza kupitia stori hizo ama maisha yao kwa ujumla. Mimi naitwa Hamadi Kombo na leo nimekuarifu nipo Ilala na nimemfuata Dullah Mbabe. Na kwa namna moja ama nyingine ataweza kutuambia baada ya kimya cha takribani miezi kadhaa anafanya nini na anajiandaa kwa nini, na zipo tetesi za hapa na pale kwa yeye mitaani wanasema kwa wengine amestaafu vipi na vipi. Tupo hapa naye ataweza kutuambia mlolongo mzima kuhusiana na stori zote ambazo zinasikika huko mitaani. Ambatana nasi, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga na Dullah Mbabe wa Tanzania hapa. Ungependa kufahamu afya yako kwa ujumla, harakati zako mpaka hivi sasa zinakwendaje?
Cha kwanza napenda kwanza kumshukuru Mungu. Napenda kuwashukuru watu walionizunguka mbalimbali, na vile vile napenda kuishukuru media ambayo imekuja imeamua kunitafuta kuongea nami na kuwapelekea ujumbe jamii ambayo iliyokuwa ndani ya boxing na iliyokuwa nje ya boxing. Mimi niko salama, bado nipo na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah nitaendelea kuwepo.
Bado upo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah utaendelea kuwepo. Watanzania wangependa kufahamu mara mwisho kuonekana ulingoni ama kwenye kamera za television ukiwa ulingoni ni mwezi wa ngapi na ni mwaka gani?
Kwa tarehe 26 nadhani mwezi wa 11 ilikuwa Arusha.
Na tulicheza na nani yule anaitwa Katompa bila shaka.
Katompa, yes.
Na basi tetesi zinasema bwana, huko mitaani kuna watu wanasema Dullah anataka stafu ngumi ama amestaafu ngumi. Kuna lolote lenye ukweli ndani ya hili?
Kwanza naongea iko ni mpumbavu wa mwisho. Kwamba stafu ngumi kwa nini ndo kaniita kwenye ngumi? Yeye hajaniita mimi kwenye ngumi, mimi nimekuja mwenyewe na njia zangu na shida zangu na mapendekezo yangu. Kwa hiyo kama mimi nitastaafu kwenye ngumi, nitatangaza rasmi, nitaita press conference, nitastaafu. Au mimi watu wasile kauli yangu mimi. Asema anakuwa anaongea Dullah Mbabe kastaafu ngumi. Pumbavu, pumbavu zako.
Pumbavu, pumbavu zako. Kama umemsikia hapo, yoyote ambaye anasema mtaani kuwa Dullah Mbabe amestaafu ngumi, yeye mwenyewe amesema hajastaafu ngumi, ameingia mwenyewe kwenye ngumi, na kama anataka kuondoka kwenye ngumi ataita press conference na atayasema hayo. Na vile vile Dullah, kuna swali hapa ambalo kumekuwa na utimu kwenye hizi ngumi. Je, wewe upo miongoni mwa hizo timu ama vipi?
Yeah. Mi timu Kinyogoli.
Timu Kinyogoli.
Timu ya Bibu Master Kinyogoli. Kwa maana hiyo bondia yoyote anayecheza kutoka kwenye timu hii ya Kinyogoli Foundation, ambapo mimi ndo nitakuwa timu hiyo au ndo nipo timu hiyo, kwa sababu kuna Isa Morani, kuna Ibrahim Klasi, kuna mabondia wapo kina Mdhani Migwede, Pelembele, Alex Kachelewa.
Pelembele,
Tuko wengi. Kwa maana mimi ndo timu yangu ndo hiyo. Kwa hiyo
Ukiachana na timu hiyo ya Kinyogoli, kuna zile timu kubwa mbili. Wewe upo upande gani?
Za football.
Sio za football. Kuna timu moja hapa ya jamaa kutokea Tanga ama bondia kutokea Tanga na mmoja kutokea Morogoro. Wewe upo upande gani ama haufungamani na upande wote kama Tanzania?
Unajua ukweli kabisa kutoka moyoni, kuna mtu mmoja nipo naye karibu ambaye tunawasiliana kwenye A, B na C.
Wa wapi? Tanga au Morogoro?
Yani unajua kuna mawasiliano design mbili hapo nadhani nikasema. Wale wote ambaye ni tunawasiliana kila siku, tunapigana simu, tunaongea, tunajadili maisha yanaendaje. Unajua boxing ni kazi, pale tupo kazini. Lakini tukiwa nje ya boxing ni watu tunajadili. Hassan Mwakinyo tunakaa tunajadili maisha, anani respect kama kaka yake, ana respect kama nilimtangulia kwenye tasnia ya boxing. Hakuna mtu yoyote Mwakinyo akaniwekea kinyongo Dullah Mbabe, au Twaha akamwekea kinyongo Dullah Mbabe, au na mimi pambano lao kwamba labda nataka nani ashinde au nani asishinde.
Hiyo kitu bwana, tuache unafiki. Atakayepigwa yoyote, mimi yangu ni macho.
Lakini Watanzania wanajiuliza wewe unawezaje kuwa hao inaonekana ni mahasimu na sio inaonekana ni mahasimu, lakini wewe inawezekanaje kuwa sehemu zote mbili na zote ukakubalika? Kipi ambacho kipo katikati hapa
Yaani sio wale takriban mabondia wote wa Tanzania.
wanakubali?
Hakuna hata bondia mmoja hata kanaongelea tofauti. Yaani sio Twaha wala sio Hassan. Hakuna bondia yote, ukienda Nakozi, ukienda Mabibo, yaani mabondia ya Tanzania nzima hakuna hata bondia mmoja hata kanaongelea mabaya. Sijui kipembeni pembeni, lakini kiwaziwazi hivi kiwinji winji, kwa vijana wanakuambia kiwinji winji yani. Yaani face to face. Sijai kuona mtu akiniongelea mabaya.
Unadhani nini sababu ama na kipi ambacho mabondia wengine wanapaswa wajifunze kutokea kwako, kuwa hauna upande wote na unakubalika pande zote?
Heshima. Yaani mimi naishi, unajua mimi kwamba yaani mtu alivyokuja ndivyo ninavyompokea. Akija kinunda nunda tutaenda kinunda nunda. Akija kistaarabu mimi ndo mstaarabu kuliko yeye. Akija kibangi bangi yani mimi ndo navuta bangi, yani nyingine aina nyingine. Yaani kwamba ndo niko hivyo. Kwa maana unaweza kukuta kuna sehemu nyingine kama watu wanatembea peku, mimi natembea peku. Tutabaki hivyo hivyo. Unasema tutavaa viatu yani kwamba mimi naishi na mabondia kwa kila mtu alivyo, kwa staili yake. Mimi naishi naye hivyo hivyo. Siwezi kusema wewe labda upo hivi basi mimi niwe hapana. Yaani wewe ulivyo bondia tutaishi hivyo hivyo kwa sababu day after day wewe una maisha yako, mimi na maisha yangu. Wewe una familia yako, mimi na familia yangu. Wewe una management yako, mimi na management yangu. Kwa hiyo ndo tuko hivyo. Na ndio maana uona sina kasoro, sina tofauti na bondia yoyote au sina utofauti na bondia yoyote.
Sina kasoro, sina utofauti na bondia yoyote. Dullah Mbabe huyo kutoka hapa Kinyogoli Foundation. Dullah, umesema mara ya mwisho kuonekana ulingoni ama kwenye television ukiwa ulingoni ni mwezi wa 11 mwaka jana. Je, kwenye takribani miezi mitatu hivi sasa tunaelekea, unajiandaa kwa ajili ya pambano ama tu unafanya mazoezi ya kawaida tu kwa ajili ya kuendelea kumaintain kwenye mchezo wa boxing?
Na najiandaa na pambano. Pambano kubwa sana. Pambano ni kubwa sana. Jaribu kufuatilia nyinyi box record. Mtakuja kujua ni pambano gani mimi ninalocheza.
Unaweza kutajia mwezi wa ngapi ama na nani au bado haijawa official?
Iko official ila sitaji. Kwa sababu wabongo wachawi kinyao kinyama. Kama kuna mtoto mmoja wa Kipemba hivi sio wa Kiarabu sijui kashauza nyumba ya ulisi kwao huko wapi sijui huko.
Unataka fanyaje?
Anaongea sana ugoro kwenye mitandao yani. Kauza nyumba ya ulisi huko. Nadhani hana kitu, yupo tu mjanja mjanja mjini hapa. Shati moja, mashati matatu lakini mgongo bado uko nje. Yuko mjini hapa hapa. Mtoto mmoja wa Kipemba huko, sijui aishi wapi, sijui Morocco, sijui Victoria, sijui wapi huko. Anakuwa anaongelea ongelea shit yani. Alafu hana mpango wote yani.
Mimi sasa nataka kukwamisha kwenye hiyo fight au vipi?
Yaani alishafanya fitina zote afu alishachemka. Unajua mimi ni kijukuu cha mtume yani. Mimi nimeletwa na Mungu hapa duniani.
Abdalla, baba wa mtume au si?
Abdalla mtume kwa wakenge wengine hao. Washafanya sana fitina unajue. Yaani fitina washafanya nyingi. Lakini yani Mwenyezi Mungu yani anajua ni mja wake kwa sababu day after day unajua mimi yani unavyoona Dullah Mbabe hapa anapigana, sio napigana Dullah Mbabe tu. Nina kundi la watu. Kipato ninachopata Dullah Mbabe kinagawika kweli na kundi la watu.
Kwa hiyo umetumwa na kijiji yani show. Kwa hiyo dua za wanakijiji zote zipo kwako.
Zote ziko kwangu. Kwa hiyo yani kwamba kuniroga uwezi. Yani Mungu mwenyewe ananipenda. Yani wewe, yani vote huyo mtoto wa Kipemba mwambie atafute kazi. Nyumba urithi ishauzwa sasa hivi, nyumba kulala hana.
Mashati matatu lakini bado mgongo upo wazi.
Yani shati tatu mgongo uko nje kwa babake.